Watu ni saa 8 za mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Unawashuhudia maafisa wa usalama kwa maana ya jeshi la polisi kwa kushirikiana na vijana wa Scouts wako hapa wakitengeneza mazingira mazuri ama utaratibu mzuri utakaoweza kuwaruhusu mashabiki na wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu wataweza kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa pasi na bugdha ya aina yoyote ile. Zinapangwa tunaweza kuita ngao zitakazoweza kunyoosha foleni ya moja kwa moja itakayoruhusu wale mashabiki kuingia kwa utaratibu utakaokuwa mzuri, maalum na wenye uimara utakaoweza kuwasaidia kwa namna ya aina yoyote ile. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans wakati huu saa 8 za mchana bado ni kwa uchache mkubwa zaidi, actually mbali wa Young Africans, lakini pia wale wapenzi wa Azam FC na wapenzi wote wa mchezo wa mpira miguu ambao kwa hakika hivi leo wako na jukumu la kwenda kuishuhudia ile Dar es Salaam Derby. Barabara ya Taifa kutokea kwenye kuachana na barabara ya Mandela ama kwenye utengano na barabara ya Mandela, uwanja wa Uhuru mpaka kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa bado ni kweupe na hapana shaka ya aina yoyote. Ni mechi ambayo kwa dalili za mapema hivi leo zinaonyesha labda pengine ni kwa sababu ya siku ya kazi, kwa maana ya kwamba leo siku ya Jumatatu ya Oktoba 23 mwaka 2023, uhalisia wake kuonyesha bado hakuna mwitikio mkubwa mpaka wakati huu wa mashabiki wa wapenzi wa soka wa mchezo wa hivi leo. Kwa maana hiyo, hii inaonyesha ishara ya namna gani ambavyo pengine mpaka kufika majira ya saa 10 za jioni mpaka saa 11 itaweza kutoa picha ya taswira namna gani ambavyo mchezo wenyewe na mashabiki wenyewe watakwenda kuonyesha. Huu ni mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo nambari 45 unaowakutanisha wananchi Young Africans pamoja na Azam FC, ambao una ishara ya kuona namna gani ambavyo utakwenda kuleta taswira ya mchezo wenyewe kwenye msimamo wa ligi, kwa maana ya kwamba kuanzia kwenye dakika ama kwenye dakika 90 zitakapotamatika, yule ambaye atakuwa amepata matokeo mazuri atakao kwenda kumshusha mwenzake, ama la pengine wakigawana alama, basi itakwenda kuachia pale pale walipokomea mara ya mwisho tangu walipocheza kwenye raundi ya 5 ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, kwa maana ya kwamba mwenye alama 13 atajiongezea alama moja na yule mwenye alama 12 atajiongezea alama moja. Hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa wakati huu mashabiki wakitengenezewa maandalizi mazuri ya kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa rasmi kuianza shughuli ya kwenda kushuhudia mbungi hiyo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara.